Shule ya upili ya wavulana ya Jomo Kenyatta kwenye kaunti ya Nakuru imefungwa ghafla baada ya moto kuchoma moja ya jumba la usimamizi wa shule pamoja na madarasa 10, moto unaodaiwa kusababishwa na wanafunzi. Afisi ya mwalimu mkuu, naibu wake na majengo mengine yameteketea na hata zimamoto walikuwa na wakati mgumu kuuzima. Sababu inayotolewa ni kwamba mkutano wa kisiasa uliofanyika shuleni humo, wanafunzi walipewa hadi ya nyama, ila wanafunzi wakanunuliwa soda na mkate peke yake. Electin Odera sasa anatuarifu.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa baada ya moto kuzuka shuleni humo usiku wa kuamkia Jumatatu. Madarasa 10, afisi za mwalimu mkuu na naibu wake, maabara na maktaba ya shule hiyo zote zikienda chini.
Ile wamechoma ile mijengo imewekwa hapa ni ile ilijengwa 1972 by the late Kihika Kimani when this school started as Ngwataniro Secondary School. Now they have burnt that. I was saying most of the children who have burnt this, even their fathers were not born.
Sasa hata tukiambiwa tulipe hii sijui kama tutaweza. Sijui kama ni malezi yetu mabaya kama wazazi, sijui ni nini, lakini shida iko.
Kulingana na wazazi waliojaribu kufika shuleni ili kunusuru hali, walikutana na barabara zilizofungwa na wanafunzi. Hata zimamoto waliofika walipata malango ya kuingia shuleni yamefungwa na kuwapa wakati mgumu kuuzima moto huo.
Hii block iko hapa iko na kompyuta, hizi klasi zote ndio wamechoma. Na ile mambo tunasikia ni kwamba after kuchoma wale watu walikuja kuwa wa kwanza kufika hapa kama wazazi, walipigwa na mawe na watoto.
Lakini sababu inayotolewa na wazazi kuhusiana na kilichosababisha wanafunzi kuchoma shule inashangaza.
Tukichunguza kidogo, tunaambiwa kuna mkutano ya siasa ililetwa hapa ndani. Na ilipoletwa hapa ndani, wale wanasiasa wakagawa pesa. Katika kugawa pesa, kuna ile ingine waliambiwa wamenunuliwa ng'ombe watakula nyama. Baada ya nyama wakapewa soda na mkate. Kwa hivyo wanafunzi wakawa na hiyo resentment ndani yao kwamba tumepewa ng'ombe na ng'ombe imepotea. So inakuwaje unabadilisha ng'ombe na soda?
Aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri anataka uchunguzi wa haraka kufanyika na kubaini chanzo cha moto huo.
This board must disappear kabisa, itolewe board kabisa. Admission itolewe na principal aende kama kesho.
Kwa sasa uchunguzi unaendelea. Electin Odera, NTV.
Wanafunzi wanataka wapewe nyama yao, ila wameteketeza shule na wazazi ndio watagharamia.